Mimi ndo napochokaga hapa. Simba akajefa, anzi, Mashaka anzi, Mutale anzi, Mukwala anzi. Hiyo ndio Simba inayokuhadisia. Ambao Simba sasa hivi wameswitch. Kagoma akikaa hapa na Ngoma. Ngoma si vita yule ndo karudi tena pale.
Ndani ya Simba.
Ya, afu kipa Gine. Nyinyi mnasahau kipa wa Gine anaweka benchi makipa Ulaya.
Si mmemuombea uraia bwana?
Si ndio hivyo baadaye atakuwa kipa wa Tanzania, sio atamuita Masawe, sio atamuita nani. Beki wa namba 2. Valentin Naum. Kwanza yule ana miaka 15 unajua.
Na kashinda leo.
Ana miaka 15 ila walisogeza ili aweze kucheza ligi. Lakini ana miaka mingapi? 15. Wakina Kijiri, wakina Karabu. Hiyo ndio Simba anakuhadisia hiyo. Ambayo Simba mwaka huu watu kama watajichanganya. Unaweza kushangaa Simba anacheza mechi zote bila kufungwa. Nisikilize kwa makini nakueleza. Simba walipungukiwa na kitu kimoja tu.
Si mlifungwa na Yanga mchungaji?
Kuwa na nasema hivi, Simba walipungukiwa kuwa na mtu kama Elia. Mtu wa kupunguza. Sio sasa hivi huyu anapunguza, Kibudia anapunguza. Kibudia ana kasi, huyu ana kasi. Sasa ufikiri Yanga tarehe 8 wataweza kuhimili mchezo? Mimi nawaomba tarehe 8 waje. Kama wataweza kuhimili mchezo huu.
Ni salamu kwa
Winga kama Kibudi kasi alionayo. Elia Mpanzu anajua kupunguza mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wakina Jobu utaona huruma wale. Labda tarehe isifike. Na tunamtaka refari yule yule Kayoko achezeshe ile mechi. Arudie tena makosa yake.
Mchungaji.
Simba si unajua. Sio alivunja viti Simba. Aje arudie tena hiyo.
Ramazan Kayoko.
Mashabiki wa Simba unajua ni watata. Wamevunja viti afu wamelipa. Hii ni vitu vichekesho hivi. Yaani wamevunja viti wao, afu wamekuja wamelipa wao.
Kwa hiyo katika dabi ya tarehe 8
Tunamtaka Kayoko. Kayoko achezeshe dabi yetu sisi. Hatutaki mtu mwingine. Hatumtaki sio Aragije sio nani. Yule yule alitukosesha penalti tatu. Alafu akawa anacheka, ndio tunamtaka tarehe hiyo.
Kwa salamu hizi zinaenda wapi mchungaji?
Ziende kwenye bodi ya ligi, tunamtaka Kayoko tarehe 8 acheze mechi ya Simba.
Mnamtaka Kayoko.
Ya Kayoko huyo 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 aje.
Hamtaki mwingine.
Wanataka Aragije wala tunamtaka huyo huyo. Kayoko aje achezeshe mechi ya Simba tarehe 8.
Shukrani.
Tuone tena akatae kwa sababu alikataa penalty ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu anacheka. Sasa tunamtaka tarehe 8 akatae alafu acheke.
Sasa mchungaji
Mchawi mpe mwanao, usimpe mtu mwingine.
Sasa mchungaji, mnaenda kufanya nini nyinyi?
Mchawi mpe mwanao. Ngoja nielewa. Mchungaji, yani siku zote mchawi mpe mwanao akae naye, amlogi. Sasa ile kwa sababu alivurunda unampa na mechi, unamwambia bwana kwanza atakubali. Wewe ngoja nielewa. Yaani ingebidi kwa sababu kwenye urefa si bado yupo hajatolewa. Wamwambia bwana tarehe 8 mechi yako. Hapo hamna kubadilisha. Hivyo hivyo itakavyokuwa. Asante sana, Mungu abariki.
Nishike. Safi.
Usipate tabu. Wewe mshua.
Naondoka.
Malaika wa Simba.
Mimi naondoka. Sasa nataka kabisa interview. Sitaki interview. Sitaki interview kabisa. Sitaki interview. Ukinitajia Yanga mimi ukinitajia Yanga bora nife. Na mwanzo nilishawaambia naam.
Malaika wa Simba. Malaika wa Simba. Acha story, hebu twende mtao.
Na mimi niko nani huu? Sawa.
Acha story kwanza. Tuondoke.
Haiwezekani bwana.
Tuondoke.
Mimi ukiniwekea Yanga na sumu, mimi nachagua sumu nife. Kwa hiyo unapotaja Yanga unakosea sana. Ile pamoja na tunashukuru Mungu kwamba jana Yanga ameshinda goli 5 na amefuzu rasmi, ameingia robo finali.
Yanga jana walitamba na bao 5, hawakujua kwamba mnyama yuko nyuma anakuja kutia chuma 6.
Alafu hata hivi na pia kuna kesi ambayo kwamba Simba Sports Club wachezaji wote ambao wamecheza leo pamoja na Fadlu, sawa, kwamba kuna kesi kwa nini wameshinda goli 6. Kwa sababu sio makubaliano yetu, tulikubaliana kwamba anatakiwa ashinde, sio shinda goli 8. Haiwezekani hawa watoto Kilimanjaro, hawa wachezaji wao kwa siku wanakula kachori moja. Sio ndio? Kwa siku wanakula kachori moja, lakini mchezaji mmoja wa Simba, sawa, kwa siku kimfano kama ule Mkwala kwa siku anakula kukwala wawili peke yake kwa siku. Ule Mkwala yule pale, na ndio maana akimsukuma mtoto pale anaanguka mwenyewe. Sasa kama ni watoto wanakula kachori, Mkwala mmoja anakula kuku wawili, maana yake hii mechi itakiwa tuwafunge takriban goli 8. Lakini mwisho wa siku Fadlu ametufanyia sio kitu kizuri. Anatakiwa akamatwe, sawa, na wachezaji wote ambao wamecheza leo wawekwe ndani.
Hawajatuheshimisha.
Leo mpaka Budo ametia kambani. Unamzungumziaje Budo ambaye mara zote mmekuwa mkisema mwenendo wake sio mzuri?
Ni kweli.
Tuondoke bwana, nafunga mageti.
Umesikia, ni kweli. Kiuhalisia ni kweli kwamba leo kacheza, lakini siwezi kumwambia eti Seve Mutwa amefanya vizuri. Simadhulie, hiyo ni kitu ambacho kiwezekani, kwa sababu hii mechi sio mechi ambayo kumzungumzia. Tulikuwa tunafanya mazoezi na ndugu wote waandishi habari mnafahamu kwamba ni mechi tulikuwa tunafanya mazoezi. Niwaambie mechi hii hatuwezi kusema kwamba yeye Muntari amefanya vizuri. Tusubiri mechi ya Tabora. Akionyesha kiwango hichi ambacho amekifanya hapa, basi nasi kidogo tutasema kwamba kweli Muntari amefanya vizuri. Lakini mechi hapana, hii kwetu ni mazoezi.
Semaji la Tabora limeshatamba huko kwamba mkienda mnachezea.
Msemaji wa Tabora yule na Christina, huyu Christina ni mimi kwa kabisa nimetangaza ndoa na yeye. Ninaenda
Kwamba mkimfunga yupo tayari kuolewa.
na mimi sasa naenda kumchezea pale pale, namchezea goli 3 na kuendelea. Na baada ya kumaliza mechi namchukua mke wangu naondoka naye. Christina ndio naenda kumposea pale pale bila yani namchukua mke bila mahari. Simadhulia na malaika wa Simba namwambia Christina aangalie interview zote. Malaika wa Simba tunakuja kula asali pale pale alipo yeye. Alipo kalia yeye tunaenda siku mkanga pale pale. Na hiyo ndio mwendo wa Simba Sports Club.
Shukrani, shukrani wanafunga.
Asa nishike. Safi.
Usipate taabu. Wewe mshua.
Malaika wa Yanga.
Naondoka.
Malaika wa Yanga.
Malaika wa Simba.
Mimi naondoka. Sasa nataka kabisa interview. Sitaki interview. Sitaki interview kabisa. Sitaki interview.
Kwa nini hutaki interview?
Ukinitajia Yanga mimi ukinitajia Yanga bora nife.
Yanga ni nani?
Na mwanzo nilishawaambia naam.
Malaika wa Simba. Malaika wa Simba. Acha story, hebu tuende mtao.
Na mimi niko nani huu? Sawa.
Acha story kwanza.
Tuondoke.
Tuondoke.
Haiwezekani bwana.
Tuondoke.
Kwa hiyo Yanga kwako ni najisi.
Mimi ukiniwekea Yanga na sumu, mimi nachagua sumu nife. Kwa hiyo unapotaja Yanga unakosea sana. Ile pamoja na tunashukuru Mungu kwamba jana Yanga ameshinda goli 5 na amefuzu rasmi, ameingia robo finali.
Yanga jana walitamba na bao 5, hawakujua kwamba mnyama yuko nyuma anakuja kutia chuma 6 huko.
Alafu hata hivi na pia kuna kesi ambayo kwamba Simba Sports Club wachezaji wote ambao wamecheza leo pamoja na Fadlu, sawa, kwamba kuna kesi kwa nini wameshinda goli 6. Kwa sababu sio makubaliano yetu, tulikubaliana kwamba anatakiwa ashinde, sio shinda goli 8. Haiwezekani hawa watoto Kilimanjaro, hawa wachezaji wao kwa siku wanakula kachori moja. Sio kwa siku wanakula kachori moja, lakini mchezaji mmoja wa Simba, sawa, kwa siku kimfano kama ule Mkwala kwa siku anakula kukwala wawili peke yake.